Miwili. Nilivyonunua, nilinunua tarehe, hapa kuna contract start date hii hapa. Ano, hiyo ni start date tarehe 24 mwezi wa kwanza 2026. End date ni hii hapa tarehe 23 mwezi wa kwanza 2028. Kwa huu ni muda wangu wa kusubiri ni miaka 2. Ukiangalia 26 Januari, 27 Januari mwaka wa kwanza, 28 Januari mwaka wa pili. Kwa ndio itakuwa mwisho wa huu mkataba. Kwa nilivyonunua nilipewa mkopo loan hii hapa 30,240. Hiyo ndo loan ambayo nilipatiwa kwa wakati huo. Tukijaribu kuiangalia katika fedha za Kitanzania, hiki kiasi nilipewa mkopo wa shilingi ngapi? Nikiconvert hapa utauona huu mkopo niliopewa milioni 79 fedha za Kitanzania. Kwa hiyo milioni 79 inatumika hapa kufanya kazi. Maana yake imeandikwa, mfano ukiangalia hapa juu ni active in staking locked. Kwa hiyo hii imefanyiwa staking. Okay, katika kipindi chote tangu Januari mpaka sasa hivi mwezi Mei imezalisha shilingi 986.11. Hizi ni USD. Je, hii ni shilingi ngapi ya Kitanzania kwa wakati wa miezi almost minne? Sawa na mwezi wa pili, wa tatu na wa nne, yaani sawa miezi 3 na kidogo. Ishatengeneza 2,576,212.38. Kwa hiyo ni kiasi kilichotengenezwa ndani ya miezi 3. Okay, nikirudi hapa kuna kwa ujumla sasa ukichanganya hii 986 na 30,240 unapata 31,226. Okay, faida inayozalishwa kila siku last profit ni hii hapa shilingi 22. Hii imetengenezwa leo asilimia sifuri no, asilimia 0.07 imeonekana hapa 0.07 ndo asilimia iliyotengenezwa leo. Nikishuka hapa chini anasema staked balance, hii ndo faida yangu. Hapa chini ni ile loan. Kwa jumla ni hii hapa juu 31,226. Kwa yote kwa pamoja imekuwa staked. Kwa na kesho tena faida itakayozalishwa itakuwa itachanganywa hapa itakuwa staked. Kesho kutwa itakayozalishwa itachanganywa hapa kwenye 31 itakuwa staked. Kwa hivyo hivyo hiyo 31 itaenda inakuwa. Nikirudi hapa chini inaonekana staking term ilikuwa ni siku 728. Hizi hapa siku 728 days. Hizi ni ndani ya miaka 2. Loan secured kwa asilimia 100. Daily profit yes. Monthly fee au insurance premium. Insurance company wanachukua shilingi 210 kila mwezi monthly fee. Kila mwezi wanachukua 210. Hiyo wanaichukua wapi? Kwenye faida iliyozalishwa. Hawaji kunidai mimi. Monthly fee, handling fee. Sasa hii ni smart contract na yenyewe inachukua kwa mwezi. Monthly fee ni dola 30. 30 kama 30. Alafu kuna loan interest per year. Loan interest per year hizi ni mkopo wenyewe watachukua asilimia kama tano hivi. Shilingi dola 2,041. Dola 2,041 watachukua kutoka wapi? Kwenye hizi faida ambazo zitatengenezwa hapa kwenye mfumo. Ukienda hapa chini kuna loan. Loan 100% secured 30,240. Bando contract ni moja. Contract start date tarehe 24 mwezi wa kwanza 2026. Lakini hii ndo start date. Start date. Lakini hapa chini yake kuna end date. Mwisho lini? Mwisho tarehe 23 Januari 2028. Last profit inaonekana hapo, total profit 987. Tukishuka hapa chini wanatoa mchanganuo. Mchanganuo wetu earn so far, kilichozalishwa kwa kipindi chote cha miezi 3 na sehemu ni 986 sawa na asilimia 3 ya hela yote. Lakini hapa chini siku zilizosalia kwenye siku 728 zimebaki siku 622 days remaining. Hapa ndani zimeandikwa days remaining 622, lakini huku juu staking term siku zote zilikuwa 728. Kwa hiki kialama cha zambarau hapa kinachoonekana kilikuwa huku mwanzo kabisa huku kwenye total days kwa hapa chini, usawa huu wa sifuri huku, Lakini kinaonekana kinapanda. Kwa hiyo hiki kitaendelea kupanda mpaka kitakapoisha, siku ikirudi sifuri na yenyewe itarudi huku sifuri. Kwa hiyo chote kilikuwa kinawakilisha siku 728. Kwa hiyo zimepungua, tunakiona na chenyewe kinapanda juu. Kwa hivyo mpaka kitakapoisha, mzigo wangu hapa juu, hii faida hii hapa total profit ndio itakayoruhusiwa kutoka. Total profit hapo yote itakayokuwa imezalishwa kipindi hicho cha siku 728 kitaruhusiwa kutoka. Hicho tutatoa mimi kama faida, ikiwa wao wameshachukua hela zao zote, pamoja na huu mkopo utarudi ulikotoka. Nafikiri hapo utakuwa umenielewa vizuri. Na mwisho kabisa hapa inaonyesha uchambuzi wa kila siku napata shilingi ngapi. Hii sasa kuna hadi 0.04 inaonekana hapa inaenda kiasi kikubwa zaidi ambacho kimetengenezwa ndani ya hizo siku zote ni 0.07. Hizo ndio zilikuwa asilimia kubwa zaidi. Kwa hizi za miaka miwili inaonekana faida yake inayozalishwa inakuwa ndogo zaidi kwa siku, lakini hamna shida. Ndani ya miaka miwili itakuwa faida kubwa kwa sababu ya compounding. Hiki kilichozalishwa na chenyewe kinazaa, kilichozalishwa na chenyewe kinazaa. Kwa sababu hiyo ile faida ya mwisho inakuwa kubwa.